Funga. Kwani mtu usifurahi?
Niambie, una furaha ya namna gani kumwona Jean Baleke akiingia nyavuni leo?
Furaha ya juu sana.
Eh?
Furaha ya juu sana Master Nang'ara.
Eh.
Jean Baleke usifanishe na striker ingine yoyote hapa Tanzania.
Eh?
Kuna watu striker yao ilishindwa kufunga Waarabu nyeusi ya Sudan.
Yani?
Waarabu nyeusi mtu alishindwa kufunga. Sasa Jean Baleke amefunga Raja, amefunga Wydad. Huyo mtu uko naonaje?
Ni kina nani hao striker wao ambao wamewafunga wa Sudan?
Wale watu tena ujuzi.
Eh?
Wale watu tena Jumapili ambayo iko napita.
Jumapili. Nani yule?
Ambayo iko napita. Utopolo.
Topolo. Eh.
Striker wao alikutana Mwarabu nyeusi alishafunga. Ila Jean Baleke hivi tunaongea, hata ukimtoa ukimweka hapa Taifa aende tu Temeke unampoteza.
Eh?
Yani bado hajajua muzuri.
Mtamu mzuri.
Ila anajua goli kuliko kitu wa kawaida. Tumeshikamata ushindi Master Nanga. Simba ndio timu ambayo inaleta mabingwa ya Afrika hapa Tanzania. Hamuna timu nyingine. Simba ndio inaleta mabingwa ya Afrika Tanzania, hamuna timu nyingine. Leo Wydad yuko anacheza na Simba. Akiondoka leo Wydad, timu gani nyingine italeta? Lini utaona Wydad yuko nafuatana na Simba, anafuatana kucheza Tanzania? Utaendelea kuletewa kina Bamako, kina Zalani, kina na matimu nyingine. Sio, ila Simba ameshakuletea Raja, ameshakuletea Al Ahly, ameshakuletea Kaizer, ameshakuletea Orlando, amekuletea Wydad bingwa mtetezi. Anakuletea Magiant.
Sasa
Hapa ndio na tofauti ya Simba na matimu mengine ya Tanzania.
Nali ni mkubwa mwenzetu na sisi
Watu wengine sisi tuwachana kanuni, katiba kwamba ligi ya Tanzania kwa sababu tuko nao ligi moja, ndo ni lazima ucheze nao.
tucheze, afu unakuja unamwadabisha.
Utake usisa unacheza nao.
Hii ndio
Ila huku club bingwa Master Nanga, huku unacheza na Wydad kwa sababu ya uwezo, umefika mbali ndio unacheza.
Mkapa. Wana Simba tulienda kuipa timu yetu kwa Mkapa.
Huwezi cheza na Wydad kwa sababu eti ya kanuni, lazima uwezo unafuatana nayo.
Mkapa wanatokea safari na umati umejaa, akajiuliza kuja kunipokea hapa.
Sasa mfano Simba isingekuwa Tanzania, Yanga tungekutana nao wapi?
Yeah. Haya tunayoyafanya
Simba haiko Tanzania, Yanga tungekutana nao wapi?
Je, mwalimu alichelewa kufanya mabadiliko, pengine mabadiliko yangewahi, ubora mbele ungeongezeka sana.
Ile ushindi ya goli mbili goli tungeshinda wapi? Hatuwezi kutana nao Master Nanga. Uwezo hamuna.
yake.
naam.
Tokomona te hatuwezi fuatana nao.
Naam, MC Petit, tunashuhudia tena ni kwa mara nyingine ambayo Simba wanaendeleza ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pengine tutarajie tutakapoenda pale Morocco mwezi wa 5 tutatarajia tena Simba tuione inafuzu hatua ya nusu fainali kama mipango yao ya kufika msimu huu.
Kwa hiyo na mwalimu sisi hatutaki
Hiyo uwezo tuko nayo kabisa kabisa Master Nanga. Lazima kila mtu ameona uwezo ya Wydad. Simba tukijipanga mzuri na kitu najua tunajipanga mzuri.
kwenye ligi kule yuko
Mzuri kabisa, tunaenda kule tuna draw au anatufunga goli moja, tunaingia mwenye matuta tunashinda. Watu waliongea sana, waling'onga.
Kweli?
Waling'onga. Oh, Simba golini hamuna mtu. Yule mtoto anatema sana mpira. Leo ametoka na clean sheet.
Unamzungumziaje sasa Ali Salim?
Hamuna goalkeeper hapa wa Tanzania anamfikia.
Ataishi Salum Manula?
Sasa mtu achana na bingwa ya Afrika ametoa na clean sheet. Amecheza club na bingwa ya Afrika ametoka na clean sheet.
Afu bwana mdogo
Na wewe unajua Ali Salim umri yake jinsi aliyo mdogo. Ametoa na clean sheet na bingwa ya Afrika. Goalkeeper yeye utafanishana naye.
kila
Kwa hiyo aishi naye pia Frida.
Aishi Manula ndo baba mkubwa yuko juu Tanzania moko. Hamuna mtu mwingine.
Alafu anafuata.
Ali Salim mtu gani mwingine? Tunaenda na record Master Nanga. Sasa mtu match na Bamako tu wenyewe haupati clean sheet.
Chaji mwanangu. Nini imeshajaji? Nini nacheza nyekundu?